Watu wangu, yo dem wa Facebook ameshock a lot of people, guys, because hakuna mtu alikuwa na expect that hii itakuja itatoka kwa mdomo wake, na nimeishi kuambia that this girl she's very wise upstairs, yani hapa napo alibarikiwa napo, labda huenda mwili akubarikiwa nayo, lakini nano hapa amwezi mshinda. So dem wa Facebook kuna interview alifanya pale na Rena Favored, and guys, that interview iliweza kureveal a lot of secrets zenye Dem wa Facebook mwenyewe hajaituambia, zingine hajaituambia, alikuwa tu anapita tu ana brush tu hapa juu. Unajua, like sisi tumeishi kujua that Dem wa Facebook alisema ata reveal mzee wake kwa mtandao ama maybe labda watoto wake and all that, but guys, something came up and imeacha watu wengi wameshtuka. Hii imeacha watu wengi wameshtuka. And guys, so kama bado huja subscribe and you still watching the video, tafadhali make sure you subscribe, like the video, share, tell a friend to tell a friend. We are on road to 10K subscribers, and guys, we can do it, we can do it guys, we can do this. So wacha tuende straight kwa video. Don't click out of this video, tafadhali show me love and also don't skip ads. Make sure una watch utoto videos wenye tunapo pale ukiwatch video na utakuwa umenifanyia favor. So guys, huyu mrembo aliweza kuulizwa ni kwa nini anashindanga kuambia watu kuwa hata itaka mzee wake akuja kwa online. First thing guys, first of all, tunajua Dem wa Facebook kama Dem wa Facebook, tunamjua yule Dem wa Facebook, ule kienyeji kabisa, yule kienyeji, Tunamjua hivyo. Now picture this, ameenda amekuja ameintroduce like abi mzee kwa mtandao. Unajua that ita shift the attention ya the viewers. Tuseme labda ako pale ana advertise ya mtu business, watu watakuwa na concentrate at na business, biashara ama nini. Hey, attention yao ita shift kutoka kwa Dem wa Facebook kuanza kufocus na mzee, Si watakuwa kila siku wanaenda pale kwa comment section anasema, "Hey, leo amevaaje? Leo hajavaa ile nini yake tunapenda. Hey, hey." Na pale client amekupea kazi. By the way, aliweza kusema hivyo na hiyo kitu by the way ina make sense. Ina make a lot of sense ukijaribu kuiangalia vizuri. Cause unajua kuna difference between watu walianza like hii mambo ya content wakiwa pamoja together. Hiyo nayo hiyo ni kesi ingine. Lakini hapa Dem wa Facebook amekuwa akipush peke yake and then 5 years later anakuja kutuletea like mtu wake kwa mtandao. Sasa wanafanya content pamoja, sijui wana advertise biashara pamoja. Uoni kuna venye kutakuwa na lot of changes, na hapo papo sasa ndio unapatanga like brand ya mtu tena imeanza kwenda chini, imeanza kurudi chini, cause ile energy watu walikuwa nayo sasa imefika mwisho. Lakini akiwa amemficha vile amemficha, watu watakuwa nakuja pale wana focus na kazi na wanatoka wanaenda. Hakuna kushinda wakimuuliza hata fulani maybe akikuwa mgonjwa na hajatokea kwa video atashinda kumuuliza, "Eh, umeacha wapi? Umeacha wapi mzee?" Ah. Nawaambianga huyu msichana na akili amebarikiwa nayo. Nilisikia hivyo nikasema yo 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 yo, huyu ndiye anajua. Na mimi hata naweza muadvise. Naweza mpea tu a free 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 advice. Sijui kama anaweza patana na hii video, but this is free advice from. So baby girl, mtu wako mimi ukiniuliza, unajua kitu inaweza happen na mjipate bado you are doing it together. You never know, you never know guys. But for me, mimi naweza mwambia asiwahi kubali kuleta mtu wake kwa mtandao. Na kwa hii online hakuna marriage na surviving. Like kwa mtandao ni kama kuna kuangalia na masheto. Zenye zinamulika tu hizi ma young couples. Unasikia tu watu wamekaa kaa walikuwa wanafanya kazi pamoja, wamekosana, na mkishakosana and mlikuwa mnafanya kazi pamoja, of course hiyo kitu inaharibika. Kama ni kampuni ina cancel contract zenu cause hakuna mtu atawaka akiwa peke yake na mliingia pale mkiwa wawili. So that is what this girl is trying to mean. Kitu inaweza happen.
Si ati ukienda kule nje umepata mtu wako unakimbia unamleta kwa mtandao. Think about it. Fikiria kwanza before umlete kwa online, because hii mtandao hii bwana. Yes. So hivyo ndo kuko watu wangu. And pia yeah, and guys, tukiwatching huyu msichana there is a lot to learn. Kuna mambo mengi sana tunaweza jifunza kutoka kwake. By the way, mimi huwa anani inspire kabisa kabisa, na mimi nitaendelea tu, like I'll support her. So hata wewe usimnyime hiyo support, tupe huyu msichana support, tupatie huyu msichana support. Bidii yake ilianzanga kitambo sana vile alipatana na Obinna, na hiyo Obinna akakuwa si yule mtu wa roho mbaya, kwa sababu Obinna angekuwa yule mtu wa roho mbaya, huyu msichana angefika hapa, angefika hapa. Yeah, wachana na watu walikuwa wanasema sijui oh, wamekosana wamekosana, kitu ikifanyika unaonanga tu Obinna ndio huyo, sijui amemletea gift, sijui Obinna ndio huyo, na wenyewe wanasema maybe labda Obinna ndio ati mzee baba wale watoto. Tafadhali let's stop this, wacha tuache kuspread rumors ama maneno si za ukweli, kwa sababu Obinna ako na familia yake na msichana ako na familia yake. Yes, na ile kitu inaendelea katikati yao, it's pure friendship, pure pure friendship, because I feel like kama kungekuwa na kitu, yani kungekuwa na kitu ati happen katikati yao in terms of mapenzi and all that, hawangekuwa mahali wamefika, hawangekuwa mahali wamefika saa hii, wangekuwa washatoana nguo, wangekuwa washaanza kutusiana, but hatujasikia hiyo. That means walikuwa wana respectiana, kila mtu alikuwa anaheshimu mwingine, and that's why wamefika hapa, wamefika leo. Na mimi nitaendelea kuambia, ukitafuta rafiki, tafuta rafiki yako na akili, tafuta akili, rafiki mwenye at least ukikwama atakukwamua, sio yule rafiki yake anaona progress anakasirika. Because kama Obinna angekuwa mtu that kind of a person, angekuwa ashatoa msichana kwa game kitambo sana. Ile tu time wale ma celebrity wakubwa walikuwa exposed juu walikuwa naambia Obi wachane na msichana hawezi saidika. Wakaona Obinna like hawapei ile attention na wasikizi nini nini, wakakuja kwa Dem wa Facebook akamwambia leave this man alone, sijui atakupea nini, kazi yake ni anapenda wanawake and all that. And nikangoja sana nione hiyo kitu ya kupenda wanawake kama ita happen kwa watu wawili, but sijaiona. That means hao watu ni chuki tu wanakuanga nao, ni wivu, wanachukia Obinna for nothing cause wanaona akipiga kazi fiti. Na tuendelee kuwa support wote cause wote wanafanya kazi fiti. Unaona huku wakichukua watu wanawashika washikilia kidogo, mtu pia yeye anainuka and all that. Mi hata Obinna tusiwe mara ngapi, mi sitaki kujua kona bibi mama 10 ama ngapi, but ako na roho safi, anajua kusaidia, ni mtu anajua shida, ni mtu anajua shida. Na ukitaka kusaidika, tafuta yule mtu mwenye amekapitia, mtu mwenye anajua what is kustruggle, what is kulala njaa ama what is kufungiwa nyumba. Ukienda pale upate mtu hajaifungiwa nyumba, mtu hajailala, yani mtu tu hajaipatwa na challenges ya maisha kama kipesa ni nini, huyu mtu atakusaidia. Ni wachache sana, wachache sana, a few. A few. So I hope wenye walikuwa wanashinda kuuliza oh, ni kwa nini hapendi kumintroduce already, you got the answer. Najua sababu ni gani. Yes, italeta a lot of confusion, itashift attention, but hata clients kazi zao vile zilikuwa zinafanya hazifanyi, and that's where unapata watu sasa ama kampuni zimeacha kuku approach. Yes, so let me know what you think. Subscribe, like, comment and share, and let's meet on our next video. Bye bye.